Moja ni kutoka ndani ya hifadhi hii ya taifa ya Kitulo, na hapa tupo katika mita 2000 na ushe hivi kutoka usawa wa bahari. Pamoja na mambo mengine, eneo hili la hifadhi ya taifa ya Kitulo, licha ya uhifadhi wa vyote vilivyomo, limeonekana kuwa eneo muhimu kwa uhifadhi wa vyanzo mbalimbali vya maji. Pamoja nami nipo na moja ya viongozi katika eneo la hifadhi hii ya taifa ya Kitulo. Kiongozi, habari yako?
Salama tu, habari za mchana.
Mambo vipi?
Salama kabisa.
Hebu tueleze, naona doria zimejikoki sana hapa, pengine kuna aina yoyote ya ujangili katika maeneo haya?
Tunapambana sana sana na ujangili wa chikanda ambacho ni kiazi ambacho kwa Tanzania nzima kuna aina 45 za chikanda. Lakini kwa upande wa Kitulo kuna aina 6 za chikanda ambazo zinapatikana katika eneo la Kitulo peke yake. Kwa hiyo hichi chikanda kinachimbwa sana kwa sababu kuna theories mbalimbali. Nchi jirani kama Malawi na Zambia kinatumika kama delicacy, ni chakula ambacho anapikiwa mgeni wa heshima au mgeni wa hadhi ya juu sana, kama vile Msukuma atakavyosonga ugali au Mhaya atakavyopika ndizi akipata mgeni mkubwa. Kwa hiyo hiki kiazi kinaonekana kwamba mbegu yake nzuri sana inapatikana katika eneo hili ukilinganisha na eneo zingine. Ndo changamoto kubwa tunaipata katika eneo hili la Kitulo. Lakini pia kuna aina mbalimbali pia za majangili pamoja na uchimbaji wa chikanda.
Chikanda kama chikanda inafanana fananaje? Kwa sababu ni new terminologies kwangu.
Kitaalamu inaitwa orchid tuber, lakini ni kama ni kiazi. Ni kiazi ambacho kinaota kwenye huo mmea. Kwa hiyo kipindi cha kiangazi ndo zinaonekana kwa wingi, ndo tunapopata changamoto hizo za au majangili.
Umashuhuri wake unatokea wapi? Kwa sababu kama kiazi kinapataje umashuhuri mpaka watu wakifanyia ujangili maeneo haya?
Kwa sababu tu labda inapendwa sana na jamii za huko nje, lakini kwa huku ndani sio common sana kama ilivyo common kwa nchi jirani.
Ujangili wa wanyamapori katika maeneo mengine ya hifadhi za taifa zilizozoeleka umezoeleka, lakini hapa tunadokeza kuwa na aina nyingine ya ujangili wa aina hii ya kiazi, aina ya chikanda. Lakini tunahakikishiwa hapa uongozi wa hifadhi hii ya taifa uko kamili gado kwa kuhakikisha hakuna yoyote ambaye anafika hapa na kufanya uharibifu wa aina yoyote.
Hii ni Kadoshi TV, always on time.